Halo, habari ya saizi. Kwa jina naitwa Saidi Bandawe, ni mratibu wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope ambao makao makuu yake ni mkoani Tanga, halmashauri ya jiji la Tanga, mtaa Maua, kata Ngamiani Kaskazini. Lakini tuko na mradi wa Sober House ambao unaitwa Gift of Hope Sober House, mtaa wa Kange, kata ya Maweni, mkabala na Jeshini au sheli ya GBP hapa Tanga. Shirika letu linasaidia watumiaji wa dawa za kulevya, kilikuwa ni kikundi cha watumiaji wa dawa za kulevya walioacha. Tumeamua kufungua hili shirika kwa ajili ya kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya. Tulianzisha kampeni ya kujikinga na COVID-19 kwa makundi ya watumiaji wa dawa za kulevya, especially hawa walioko kwenye Sober House, na tuliweza kutuma maombi kwa wadau mbalimbali. Tunashukuru kuna mdau wetu mmoja yuko Norway, dada Elizabeth, ameweza kutusapoti hivi vitu ambavyo viko hapa. Kwa sasa hivi tuko na mashine ya kuoshea mikono pamoja na sabuni, lakini tuko na sanitizer, tuko na gloves na tuko na sabuni na dawa hii kwa ajili ya kuwekea kwenye dumu. Hii yote ni kwa ajili ya kuprotect hii nyumba yetu ya upataji nafuu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza nikasema we are thanks God and we are very grateful to have Elizabeth from Norway. And Elizabeth also, we are thankful for people from Norway especially and supporting our treatment center here, Gift of Hope Foundation. So we don't have much to say, but most we say asante sana. We love you people from Norway. We always keep us as a family. Thank you very much. Naweza ukaona tuliweza kuomba, tulitengeza video na tukaomba msaada kwa wadau mbalimbali, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga Bwana Martin Shegela kusikia kilio chetu, kwa sababu tuko na changamoto ya huu mlipuko wa COVID-19 ambao uchumi umeshuka kwenye jamii ya nje. Kwa hiyo vijana ambao tunawahudumia hapa wanashindwa kuchangiwa na familia zao kutokana na ukata wa kiuchumi. Kwa tulitupa video, lakini tukapeleka maombi kwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuelezea kilio chetu kwamba tuna mahitaji ya kibinadamu ambayo tunahitaji. Kwa hiyo leo ameweza kutusupport 200,000 na tumeweza kununua hivi vifaa. Kwa hiyo hapa tumepata mchele kilo 30, tumepata mafuta, tumepata hiyo tomato, tuna maharage kilo 10, lakini tuko na sukari kilo 30. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kuwa mnyenyekevu na kutokutubagua sisi kama watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini tunaishukuru na jamii yote ya Tanga ambao wanasapoti au wanatupa mawazo katika kufanikisha au kujilinda na ugonjwa wa COVID-19. Kwa pamoja tunaweza Tanga bila dawa za kulevya, lakini kwa tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kuwasaidia vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya na kuwa wazalishaji mali katika jamii. Asanteni sana, namshukuru Bwana Shegere. Ya, kama asasi ni utaratibu wetu ni wa kuweka kila kitu transparency na uwazi. Hivi vifaa vimenunuliwa na thamani yake vyote ni 500,000 na elfu kama na 30,000, lakini utaratibu tumeweza kuomba MSD na tumepatiwa hivi vifaa na serikali ambao ni ofisi ya MSD ambao wanaratibu zoezi la madawa. Sasa hivi wanasupport hizi organization kama zetu kwa ajili ya kupata hivi vitendea kinga. Kwa hiyo tumenunua na risiti zake ni hizi hapa. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi kabisa na ndio utaratibu ambao tumejipangia. Mtu anapoleta mchango wake, kile tunachokisudia au kile tunachokiombea, basi tunakuwa tunaweka na risiti pia. Kwa hiyo tunawashukuru, kuweni karibu kutuweza kutusupport sisi, kwa sababu mambo yetu yaenda wazi na tuna lile kusudio ndio tunalolilenga, fedha iendi nje ya kusudio. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni.